Ambaye leo tarehe 24 ya mwezi wa pili nilikuwa nimemwakilisha mkuu wa mkoa kwenye kilele cha kumbukizi ya miaka 5 ya kuanzishwa Swax Jogging Club hapa mkoani Rukwa, hasa wilaya hii ya Sumbawanga. Hawa vijana wa Swax Jogging, of course sio vijana peke yao, wako watu wazima wenye umri mkubwa, lakini wamealika wenzao zaidi ya 200 kutoka Tanga, Dar es Salaam, Iringa, Morogoro, Mbeya na Dodoma. Kwa ujumla mikoa 7 tumekusanyika hapa leo kufanya mazoezi haya mepesi. Tumekimbia umbali wa kilomita 7.26. Lakini baada ya hapo tulifanya mazoezi ya viungo hapa uwanjani na wana ratiba nyingine ya kuendelea na bonanza. Ni katika hali ya kuja pamoja vijana wa Kitanzania kufahamiana. Tumewasikia vijana wakizungumza au watu mbalimbali wakizungumza, hawajawahi kufika Rukwa na wameweza kusafiri kwa masaa zaidi ya 20. Watu wametoka Dar es Salaam juzi saa 1 asubuhi, wamefika jana saa 11 jioni. Lakini kubwa tunaendelea kuwahimiza Watanzania na Waafrika wote kwamba kufanya mazoezi ni kuimarisha afya za miili yetu. Tukifanya mazoezi tutakula vizuri, tukifanya mazoezi tunaondokana na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ambayo kwa sasa ndio yanaongoza kuua watu wengi. Kwa hiyo ni wasihi sana Watanzania waendelee kujifunza kufanya, waendelee huu utamaduni wa kufanya mazoezi uwe wa watu wote, na hasa wakazi wa wilaya ya Sumbawanga. Isiwe kwa Swax Jogging tu, tuwe na vilabu mbalimbali vya mazoezi ambavyo vinatuleta pamoja.
Siku ya leo Swax Jogging Club inatimiza miaka 5 tangu ilipoanzishwa. Kwa hiyo tunatimiza miaka 5 na ndio siku ambayo tunafanya bonanza kubwa kabisa kama ambavyo unaona siku ya leo kilichofanyika. Lakini maadhimisho haya ya miaka 5 yanaambatana na mambo mengi mbalimbali makubwa ambayo klabu hii imekuwa ikifanya. Mfano, tumekuwa tukisaidia kaya ambazo hazijiwezi kwa kutoa misaada mbalimbali. Tumekuwa tukichangia damu na hata siku ya leo tunaendelea kuchangia damu pale katika banda la damu salama. Lakini tumekuwa tukifanya shughuli nyingi za kijamii kama usafi, kutembelea magereza. Ilikumbuka mwisho wa mwaka huu tumeenda kutoa TV moja katika gereza la wanawake mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo katika maadhimisho haya ya miaka 5 tunaadhimisha shughuli nyingi sana ambazo tumezifanya katika jamii yetu ya Sumbawanga. Mchezo huu wa jogging ni mchezo ambao unachukuliwa kama wa utani, lakini mchezo ambao unafanya vitu serious kama ambavyo utaona kundi hili kubwa lina watu mbalimbali wametoka sehemu mbalimbali katika kona ya Tanzania.
Kutoka Mbalizi Usongwe. Natoa wito kwa kina mama au kina baba waliopita umri wa miaka 40 au 50. Cha kwanza, mazoezi yanakuchukulia kwanza ulivyo muonekano wa miaka hiyo unakuwa ni tofauti. At least mwenyewe hapa nilipo ni kwamba mazoezi yananisaidia. Kwanza ni maumivu ambayo nilikuwa nikiyapata kipindi sifanyi mazoezi. Kwanza nilikuwa na uzito mkubwa ambao nilikuwa sijajua ndautoa kwa design gani. Lakini kupitia mazoezi nimekuwa na uwepesi, japokuwa naona na mwili wangu lakini kibonge mwepesi ambaye mazoezi yananisaidia sana. Pia natoa ni kwamba mazoezi yanatusaidia kukinga maradhi na kuepusha kabisa maradhi ambayo nyemelezi, ikiwemo mfano pressure. Ni kwamba hapa nilipo mimi mwenyewe nilikuwa ni mwanga wa pressure, nilikuwa nikitumia dawa na mpaka sasa nafanya mazoezi pia, hata dawa nimesimama na naipima afya yangu, pressure yangu ipo normal. Kwa hiyo kupitia mazoezi yamenisaidia ipasavyo. Pia nahamasisha anayenisikia kupitia ujumbe huu, mazoezi hajawahi kumwacha mtu katika uzembe. Mazoezi yanakusababisha ni kila siku muonekano wako unakuwa mpya. Unaona? Pia kupitia mazoezi tunahamasisha hata nini watu wazima hata watoto takiwa wafanye mazoezi kwa kuboresha hadi ubongo wao, kisha akili inakuwa iko vizuri sana. Unaona?
Inaimarishaje ndoa mazoezi?